Ngorongoro Marathon inatarajiwa kutimua vumbi Aprili 21 huku ikishirikisha wakimbiaji kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Naibu mhifadhi wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, Sange Bangu, ametoa taarifa hiyo wakati alipokuwa jijini Tanga akizungumza na MCL Digital.
Na niseme tu kwamba mashindano haya yameorodheshwa katika mashindano ya marathon za dunia. Kwa hiyo wale wakimbiaji, wataalamu wa kukimbia wanafahamu kwamba lini marathon inafanyika. Kuna jambo la kipekee kwenye mbio hizi za Ngorongoro Marathon. Zinafanyika wakati mvua zinanyesha. Ziko marathon nyingi, watu wanakimbia jua likiwa linawaka, lakini ya kwetu katika kipindi hiki mara nyingi mvua inakuwa inanyesha. Kwa hiyo inaleta upekee wa jinsi yake.
Mashindano hayo yanalenga kuitangaza mamlaka hifadhi ya Ngorongoro.
Lengo la mashindano haya ni kwanza kuongeza uelewa wa watu kuhusu shughuli tunazofanya sisi kama mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro, lakini pia kukuza shughuli za utalii, sababu tunaamini kwamba michezo ni sehemu inachangia sehemu kubwa katika utalii. Tunaamini wale watakaoshiriki katika mashindano haya mwanzo na baada ya mashindano haya wanaweza kupata fursa ya kutembelea mamlaka hifadhi, eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, na kwa maana hiyo watakuwa wamechangia pato la taifa kwa namna moja nyingine ama nyingine.
Katika mbio hizi za Ngorongoro Marathon. Miaka mingi hii marathon imekuwepo, lakini ushiriki wa kina mama umekuwa kidogo ni mdogo. Na ukizingatia kwamba sasa hivi tunajaribu kuhamasisha wanawake kujihusisha na shughuli mbalimbali. Ukiacha kwamba sisi tunashughulika na mambo ya uhifadhi, lakini pia tunatumia sehemu ya michezo kama sehemu ya kuwasiliana au kuelimisha jamii kwa namna tofauti tofauti. Marathon ya mwaka huu ni ya kipekee kabisa kwa sababu kwanza ya wingi wa watu.
Mchezo huo utahusisha washiriki kutoka mkoa wa Arusha, Moshi, Simiyu na wengine kutoka mikoa ya Kusini.